Kuwa bado shirikisho la soka Tanzania TFF linasubiri mwongozo na taarifa mpya kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuthibitisha kama Namungo FC imefuzu kucheza raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani hapa. Hiyo inakuja baada ya CAF kusitisha mechi ya marudiano ya raundi ya awali kati ya Al Rabita na Namungo FC iliyopaswa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya jana. Boniface Wambura ni mkurugenzi wa idara ya habari na masoko wa TFF.
Tumepokea communication ya asubuhi mchana huu of course kutoka CAF ikitueleza kwamba mechi hiyo ya Rabita na Namungo imekuwa cancelled, kwa maana imefutwa. Na sababu zilizoelezwa ni kwamba chama cha mpira wa miguu cha Sudani Kusini kilishindwa kuthibitisha communication ambayo walikuwa wamepewa na CAF kuhusiana na hii mechi. Tukumbuke kwamba hii mechi kwanza ilikuwa ichezwe Sudani Kusini, lakini Sudani wakaomba ichezwe hapa, na sisi TFF tukawakubalia. Baada ya kukubalia wakawasiliana na CAF na CAF nao wakathibitisha kwamba mechi itachezwa hapa. Sasa baada ya hapo kwa kuna communication kuhusiana na mechi officials, utaratibu unavyokwenda wa mechi. Sasa inaonekana hicho ndio kitu ambacho CAF walikuwa hawapati majibu kutoka kwa chama cha mpira wa miguu cha Sudani Kusini. Kwa hiyo wameamua kuicancel match. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni za CAF, kinachofuata ni kamati ya mashindano ya CAF itakaa, itapokea ripoti ya kamishna na itafanya uamuzi kuhusiana na mechi hii, ambao uamuzi wake maana yake ni kwamba nani atakwenda kuendelea na mashindano, na kama Rabita alikuwa ana makosa au ana upungufu, maana yake adhabu zitatoka kwa mujibu wa kanuni za CAF ambao mara nyingi huwa ni faini na kufungiwa kucheza mashindano.